Mita akapeleka moja kwa moja kwenye maeneo bila kuchekiwa, ili kuhakikisha kwamba mwananchi analipa bili inayofanana na matumizi yake na hakuna maji yanayopotea. Na tumegundua kuna mita zilikuwa zinavujisha maji sana kutokana na kutokuwa na kiwango. Mheshimiwa Rais, la mwisho, kwa kuwa hawa ni wakulima, ulituelekeza na chini ya usimamizi wako kwamba matrekta ya kuunganishwa 2400 yaingie nchini. Mpaka sasa tayari vipande vya matrekta 656 yalishaingia. Kati ya hayo tumeshaunganisha na tayari tumeshauza matrekta 353 kwa bei za mkopo, lakini pia kuna wadau wanaowezesha kutoa mikopo au wewe mwenyewe kukopa kwa utaratibu uliowekwa. Wanachunya, msiache kuchukua fursa hii. Karibuni mnunue matrekta kupitia taasisi yetu ya NBC. Mlime sana, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima sasa nimwalike Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa, mbunge, naibu waziri wa utumishi na utawala bora, asalimie wananchi kwa muda wa dakika zisizozidi 2.
Chunya oye! Kina mama vigelegele, vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mama yetu Mheshimiwa Janet Magufuli na meza kuu, na mimi naomba kipekee kama mbunge wa wanawake wa mkoa wa Mbeya nichukue fursa hii, Mheshimiwa Rais wetu, kipenzi cha wanyonge, kipenzi cha Wanachunya na Wanambeya na Watanzania, kwamba kusanyiko kubwa hili Mheshimiwa Rais ni kutokana na imani na matendo uliowakopesha Wanachunya, ukawaonyesha vitendo, na wenyewe wanasema watakulipa hilo deni kwa imani na matendo katika kukutekelezea ile hapa kazi tu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Chunya oye! Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, naomba niseme wanawake, vijana na walemavu katika wilaya ya Chunya vikundi 29 vimepewa mkopo wa zaidi ya milioni 200, lakini hii ni kutokana na serikali yako ambayo inajali wanyonge, kwa sababu ilikuwa imeondoa ile riba ambayo walikuwa wanachajiwa mwanzoni. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba niseme, juzi serikali yako ya awamu ya 5 ilitoa kauli pale bungeni kwamba katika ule mwaka wa fedha 2017-18 zaidi ya watu watumishi 190,000 watapanda madaraja na vyeo. Lakini kana kwamba haitoshi, pia kwa mwaka wa fedha 2019-20 ajira na wale wa kupanda vyeo zaidi ya 290,000 watapewa vyeo. Na kana kwamba hiyo haitoshi, serikali yako ya awamu ya 5 imemwaga ajira zaidi ya 44,800. Hii ni kuonyesha kwamba pia inajali watumishi, na ajira hizi zinatangazwa kwenye njia mbalimbali za mitandao na hata kwenye usaili. Mheshimiwa Rais, tunawafuata kule kule kuwafanyia usaili. Lakini Mheshimiwa Rais, nidhamu ya kazi imeongezeka. Watu walikuwa wakifanya kazi kimazoea, sasa hivi kufanya kazi kimazoea maofisini kumepungua, uzalendo umeongezeka, uadilifu umeongezeka, na vile vile hata Watanzania wote nidhamu ya maisha imeongezeka kwa sababu ya hapa kazi tu. Magufuli oye! Lakini Mheshimiwa Rais, naomba niseme pia mapambano dhidi ya rushwa yameimarika sana, na wote tunajua rushwa ni adui wa haki, anayepokea na anayetoa. Lakini vile vile taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa, Mheshimiwa Rais, Imeshaokoa zaidi ya bilioni 72 ambazo zilikuwa zinasababishwa na ubadhirifu, na bado tunaendelea kuhakikisha kwamba mapato yataongezeka na hata serikali mtandao. Sasa hivi nikichukulia mfano mdogo tu, hata
Mheshimiwa Mbunge, naomba malizie Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Rais, mapato yameongezeka na ndio maana mambo mengi yanafanyika kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi hii chini ya serikali ya awamu ya 5 yanafanyika, yanaonekana, yanatekelezeka. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Jamani, naomba tumpigie makofi mengi sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa kamati yetu ya kudumu ya miundombinu, Mheshimiwa Suleiman Kakoso Mbunge, tafadhali uje usalimie hadhara hii. Naomba tumshangilie sana sana.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa niaba ya kamati ya Bunge inayosimamia miundombinu, tunapenda kutoa salamu za pongezi kwako wewe ambaye unaisimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kazi ambazo umezifanya kwenye swala zima la kusimamia miundombinu ni kubwa, ambayo Watanzania wana haki ya kukuenzi na kukukumbuka daima milele. Katika kipindi cha miaka 4 ambayo umesimamia serikali, kamati ya Bunge imeshuhudia miradi mingi ya maendeleo ambayo unaisimamia wewe ukisaidiwa na wasaidizi wako mawaziri ambao wanafanya kazi nzuri, na sisi kama Bunge tumejiridhisha na kuangalia miradi ambayo inatekelezwa na serikali yako inafanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, leo tupo Chunya tukishuhudia miradi ya barabara. Barabara umejenga karibu kila kona ya nchi. Watanzania wana haki ya kujivunia kuwa na Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye hana hiana, hana upendeleo. Karibu kila mkoa kuna miradi inayoendelea kujengwa na serikali yako. Mheshimiwa Rais, tunategemea bajeti iliyowasilishwa na serikali yako tarehe 9 na tarehe 10 tutakuwa tukipitisha bajeti ambayo inakaribia trilioni 5 kati ya fedha ambazo umeziwakilisha bungeni kupitia kamati ya miundombinu. Tumejiridhisha kuangalia maeneo mbalimbali ambayo umelenga kuisaidia nchi hii ili kuweka miundombinu ambayo itatekelezwa na hizo fedha. Kati ya hizo fedha nyingi ni bajeti inayotokana na mapato ya ndani. Mheshimiwa Rais, ni jambo ambalo Watanzania wanapaswa kukusifu na kuangalia jitihada ambazo unazifanya. Sisi ndio tunayosimamia serikali na nyinyi Watanzania wenzetu mlituamini. Rais anafanya kazi nzuri sana kwenye suala la miundombinu. Anajenga barabara, anajenga viwanja vya ndege, anapanua bandari, anajenga reli ya kisasa ambayo itakuwa ina manufaa makubwa sana, lakini itakuwa ni sehemu ya utalii. Naamini Watanzania mtamwenzi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, na sisi kama bunge tunakuhakikishia kwamba tutapitisha bajeti na bajeti haitakuwa na ubishi, kwa sababu yale unayoyafanya yanaonekana na Watanzania wanajiridhisha kwa kuyaona wao wenyewe. Mheshimiwa Rais, tukuombee heri. Tunakuhakikishia tutaendelea kusapoti shughuli ambazo unazileta bungeni, na naamini bosi wangu naibu spika yuko hapa, tutaendelea kumpa ushirikiano. Lakini nimalizie tu kuwaweka wazi Watanzania, kamati za bunge zinafanya kazi kwa ushirikiano, wala si kwa kutumia chama kimoja. Tunafanya kazi kwa ushirikiano wa pande mbili za muungano, lakini tunazingatia uwepo wa uwakilishi kutoka maeneo ya vyama vingine ambavyo vipo bungeni. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, kamati yangu ambayo ipo hapa Tunao wabunge ambao wapo wanakuja kushuhudia, wapo ambao wametoka Zanzibar, lakini tunao kutoka sehemu ya upinzani na wao wanashughulikia kuangalia miradi ambayo inapitishwa na serikali ya kwako. Mheshimiwa Rais, kwenye kamati ya bunge hatupati shida sana, kwa sababu miradi inaonekana, wote tunakuwa jambo moja, lakini tukiwa nje kila mtu anatafuta jinsi gani atakavyoenda kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana sana.
Naomba tumshukuru kwa makofi mengi sana na vigelegele Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni wakati wa kupata salamu kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa heshima kubwa nimwalike sasa Dr. Tulia Ackson, mbunge, naibu spika, alete salamu za bunge. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele vingi sana naibu spika akiwa anaelekea sasa kuleta salamu za bunge.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mama yetu Mama Magufuli, viongozi wote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya muda ninayo mambo matatu. La kwanza, niungane na mwenyekiti aliyetoka kuzungumza hapa kuhusu kupitisha bajeti bunge hasa ya miundombinu. Wananchi leo wameshuhudia ukizindua barabara, lakini pia ukifungua mradi ambao utajenga barabara kutoka hapa Chunya kuelekea Makongorosi. Yote hiyo inasababishwa na wabunge kama Mheshimiwa Victor Mwambalaswa, mbunge wa CCM, anayesema ndiyo maombi ya serikali yanapoletwa bungeni. Kwa hiyo ndugu zangu, hata hapa mbele tukisimama tukisema CCM oye, wa vyama vingine wasijisikie vibaya. CCM oye! Mheshimiwa Rais, jambo la pili, leo umefungua ujenzi wa barabara wa kutoka hapa Chunya mjini mpaka Makongorosi. Mwendo ni mrefu kama alivyosema mkuu wa wilaya kwamba ni kilomita 39. Watu wanaotokea Makongorosi wakihitaji huduma za afya wako mbali na hospitali ya wilaya iko hapa. Wanawake wa Chunya hasa wa CCM wamejitolea kujenga kituo cha afya kwenye hilo eneo la Makongorosi. Kwa kuwa mwendo ni mrefu Mheshimiwa Rais, na juzi hapa mwezi wa tatu walifanya harambee ambayo walichangisha pamoja na wanaume, wameungana nao wanawake hawa. Na sisi siku ya leo, kwa sababu umetutembelea Chunya, tunaomba utukumbuke sisi wanawake wa Chunya, utuchangie Mheshimiwa Rais kwenye harambee yetu ambayo tutahakikisha kile kituo kinakamilika ili wenzetu wa Makongorosi wasiende mwendo mrefu kufata huduma hapa Chunya mjini. Mheshimiwa Rais, jambo la tatu na la mwisho ni hospitali yetu ya wilaya ya hapa Chunya inahitaji ukarabati mkubwa. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais, wewe katika safari zako zote unazoenda na katika mambo yako yote unayoyafikiri, utukumbuke Chunya kwenye kukarabati hiyo hospitali, kwa sababu watu ni wengi wanaohitaji eneo hili, wanaohitaji huduma kwenye hospitali hii. Tunaomba utufanyie ukarabati, haina majengo ya kutosha, na hiyo itatusaidia si tu kuhudumia wanachunya, lakini hata wenzetu ambao tunapakana nao kutoka wilaya ya Songwe kwa maana ya mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kututembelea Chunya. Karibu sana Chunya, tumefurahi kukuona. Asante sana.
Asante sana. Ujumbe umefika. Sisi wanawake wa Chunya utuunge mkono Mheshimiwa Rais. Vigelegele vingi sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla hatujamwalika mkuu wa mkoa wa Mbeya, tunaomba sasa vijana wetu wa maandiko wasogee mbele kwa ajili ya kutupa ujumbe tunapoelekea sasa kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais uweze kuzungumza na hadhara hii. Vijana, naomba mje kwa haraka kwa dakika 3 mlete huo ujumbe, maana tumezungumza mambo mazuri. Sasa tutafakari tayari kwa kuanza shughuli ya kumsikiza Mheshimiwa Rais. Karibuni sana studio.
Tanzania moja, maendeleo Tanzania. Tunawashukuru viongozi wetu makini, viongozi mashuhuri. Maandiko kwaya bwana, We.